Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Yes, tukiwa bado tuko tunasherehekea sikukuu ya Christmas, kuna habari ambayo imetufikia hapa, sio habari njema, ambayo imetokea kule mkoani Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo kwenye kituo cha mwendokasi. Tunaarifiwa kuwa basi moja la mwendokasi limeteketea kwa moto. Yes, unaweza kutazama hapo taharuki, watu wakiwa wanakimbia huku na kule, huku basi lenyewe likionekana pale likiwa linaungua kwa moto. Bado chanzo cha moto huo hakijafahamika na idadi ya majeruhi ama waliopoteza maisha bado haijafahamika. Na sisi kama Habari Kwanza tunakuahidi kufuatilia na kupata kujua kiundani, kupata taarifa kamili. Bado tupo kwenye jitihada hizo za kupata kujua kama kuna majeruhi, kama kuna ndugu zetu waliopoteza maisha, lakini tuna imani kubwa kabisa kwamba inawezekana tu ni majeruhi, hatutegemei kama kuna mtu ambaye amepoteza maisha yupo. Unaweza kuona hapo taharuki, watu wengi wakiwa katika hali ya sintofahamu, wakiwa wanashangaa huku basi likiwa linaungua kwa moto. Ukitazama hapo basi limeungua kwa nyuma, kwa sababu mwendokasi tunafahamu ni mabasi ya kisasa haya na injini zake zenyewe ziko nyuma. Kwa hiyo bado haijafahamika sababu haswa ya moto huo na idadi kama kuna majeruhi ama kuna watu wamepoteza maisha bado haijafahamika. Lakini kwa mbali pale unaweza kuiona gari la kuzima moto maarufu kama gari la fire likiwa limeshafika tayari kabisa kwa shughuli za uokozi na kukabili moto huo. Yes, tuendelee kuwaombea kama kuna majeruhi basi waweze kupona mapema. Bwana, nikutakia Christmas njema. Chao chao.